Na mimi nikiri, hata mimi pia kwenye kupitapita huko kwenye mitandao, maanake ndo dunia ilipo. Na mimi nimekutana na matukio ya aina hiyo. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba kama ni ishu za doping, doping ni jambo ambalo lina kanuni yake. Ukienda kwenye kanuni ambazo zinasimamia na kuongoza ligi, kanuni ya 49, limezungumza kwamba ishu za doping ni haramu kwa wachezaji, ni haramu kwa viongozi, na pale ambapo watakapopatikana na hiyo hatia, basi tafsiri yake ni kwamba watafungiwa. Sasa inategemea, itategemea na uzito wa tukio lenyewe na vitu vya aina hiyo. Lakini itoshe tu kusema kwamba ishu za doping, ishu za madawa ya kulevya, ishu za dawa hizo za kuongeza nguvu, kanuni zetu zinakataza. Kanuni zetu zinakataza, zinawakataza wana michezo wote, zinawakataza wana wachezaji, zinawakataza viongozi, zinawakataza wanafamilia kwa ujumla wa mpira wa miguu. Lakini pia itoshe kusema kwamba ishu za doping ni kamati maalum. Wenzetu wa CAF wana kamati maalum, na ni zoezi ambalo waga linafanywa kwa kusurprise, ni zoezi ambalo linafanywa kwa kushangaza. Yani wanaweza wakaja pale watu wa doping, mpira umekwisha, wakasema tunamtaka mchezaji namba fulani, namba fulani na namba fulani, wakaenda nao kwenye medical room wakawafanyia vipimo and then wakaondoka navyo, baadaye wakatoa majibu. Kwa wale ambao watakutana na hizo changamoto, tafsiri yake ni kwamba watapelekwa kwenye kamati hizo zinazodili na hayo masuala ya doping na vitu vya aina hiyo. Bodi ni chombo cha vilabu, ni mali ya vilabu na muda wote kipo kwa ajili ya kusave interest za vilabu. Wanaliendea. Siwezi kusema wanaliendea katika sura gani, lakini wamelipokea kwa sababu ni jambo ambalo halipendezi, ni jambo ambalo linashusha hadhi ya mpira wetu wa miguu. Kwa hiyo tunaliendea katika sura zetu, katika mitazamo yetu, pale ambapo tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba ni jambo ambalo limefanywa labda na kundi fulani ama limefanywa na watu fulani kwa nia hovu, linaweza likapelekea hatua mbalimbali kuweza kuchukuliwa. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli ni mapema mno, ni mapema mno, kwa sababu kama ulivyotangulia kusema kwamba unaweza ukakuta bomba la sindano, lakini sindano ina kazi nyingi, sindano ina kazi nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeona na kwa kuona kwetu imetupa mwanga kama bodi ambacho ni chombo cha vilabu kuona namna gani nzuri ambavyo tunaweza tukaliendea bila kutanishi image ya vilabu ambao ndio wamiliki wa chombo hiki cha bodi ya ligi kuu, lakini bila kutanishi pia image ya wadau wetu ambao tunafanya nao kazi wiki in wiki out, lakini bila pia kutanishi image pia ya mashabiki ama wanachama wa vilabu vyetu hivi ambao kwa mujibu wa utaratibu.